Bwana pewe sifa.
Amen.
Nipe tena,
Amen.
nipe, sijaona.
Amen mchungaji.
Wewe shebere shebere, hiyo panya kaloa. Nawasikiliza matatizo yenu kondoo zangu.
Bwana ba mtumishi, bwana shoga yangu huyu kila nikija na bwanangu na tabia kupika nyama, ana tena anaunga na mitunguu saumu, anaweka mitangawizi, yani vitu kodo kodo, na anajua kabisa bwanangu mimi mloho.
Mimi pia nina yake. Bibi huyu kila siku nikipika nyama yangu mwenyewe robo ananidokolea kila siku. Mchungaji na mimi nishamchoka.
Kama vipi mchungaji, mimi na ushoga uishe kabisa.
Tena uishe, mimi mwenyewe niko tayari kila siku nyama zangu unanidokolea, napika nyama robo nakuta vipande vitatu tu.
Tatizo ni nyama ama tatizo ni nini yani?
Bora tuombe, tuombe kabisa mchungaji.
Bora tuombe tumalize hili tatizo.
Bila kupoteza muda, natakiwa tuingie katika maombi. Baba, katika jina lako nimewaleta hawa mabinti wawili, wanaibiana nyama, wanachukuliana wanaume. Baba, katika jina lako nawapelekea moto, nawapelekea moto, ribashanda ribasaka. Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ebeneza. Oho, nisalimie watoto wa Ufunuo. Sasa unaonaje kwanza hizo nyama ukaniletea mimi nikazionje, kwamba nijue hizo nyama zina chumvi ama hazina chumvi?
Wewe ujikwai.
Nyama yenyewe robo na mchungaji unataka. Kumbe tulishapatana tuondoke.
Tushapatana shoga yangu, tuwaite tu nyumbani.